Wa chapter 6,
Lakini katika chapter 6,
that's the year the king Uzziah died. Arĩ uncle yake no nĩ akuire mwaka ũcio.
hiyo ndiyo mwaka mfalme Uzia aliaga.
Na hĩndĩ ĩrĩa Uzziah akuire, Isaia akĩona Ngai.
Na wakati wa Uzia alifariki, Isaya akamwona Mungu.
My point,
Pointi yangu ni ya kwamba
offering starts with death.
kujitolea kunaanza na kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Kwĩna maũndũ magĩrĩirwo gũkua
Kuna mambo ndani ya mtu yanastahili kwanza kufa ili umuone Mungu ameweze kumfanyia Mungu kazi.
nĩgetha wone Ngai kana ũhote gũtungata Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Maũndũ macio makũgiragĩrĩria gũtungata Ngai
Mambo yale yanazuilia usimfanyie Mungu kazi, unastahili we mwenyewe uyaue.
nĩ wagĩrĩirwo morage. Bwana Yesu asifiwe sana. To mũhaka gĩkuũ kĩa mwĩrĩ,
Haleluya. Sio lazima kifo ya mwili, hata katika kifo cha moyo.
ona gĩkuũ kĩa roho. No gũkorwo nĩ mũthuri waku ũtũmaga ndũgatungate,
Kunaweza kuwa ni mzee wako anafanya usimhudumie Mungu, labda ni mama anafanya usimhudumie Mungu, hata kama labda ni gari, hata labda ni biashara, basi uwe hiyo iue ili umtumikie Mungu.
no gũkorwo nĩ mũtumia, no gũkorwo nĩ ngari yaku, no gũkorwo nĩ biacara yaku. Mĩũrage, mĩũrage nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Na ngĩmaanisha kũraga ndĩrauga atĩa?
Namaanisha hivi kuwa, namaanisha hivi ni uanze kwanza kukataa.
Nĩ wambe ũrege. Ta rĩu ngĩmũhe ũhoro wa Ibrahimu.
Labda nikiwapatia kidogo story ya Ibrahimu.
Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa erirwo athiĩ akarute mũrũwe igongona.
Wakati Ibrahimu aliambiwa akamtoe mtoto mwanawe dhabihu, haleluya,
Bwana Yesu asifiwe sana. No mũhaka angĩambire kũraga mwana ũrĩa thĩinĩ wake
lazima angemuua kwanza yule mtoto ndani yake kwanza, ili akatoe ile dhabihu.
nĩgetha ahote gũthiĩ kũruta igongona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Koguo ndangĩahotire gũthiĩ na mwana ũrĩa
Kwa hivyo hangeweza kuenenda na mtoto huyu
korwo thĩinĩ wake ndambĩte kũmũraga,
kama ndani yake hangemuua kwanza.
tondũ angĩathire nake ndangĩahotire kũmũruta igongona.
Labda angenenda naye angemtoa dhabihu.
Koguo rĩ, Ngai rĩ nĩendaga thaa ingĩ tũrage maũndũ marĩa twĩnamo maragirĩrĩria tũmũtungate.
Kwa hivyo Mungu anapenda labda saa zingine tuwe mambo ambayo yanatuzuilia.
Ibrahimu arĩ na gĩtũmi gĩa kuga ndirĩ mwana ũngĩ no ũyũ,
Na Ibrahimu angesema sina mtoto mwingine ila huyu, lakini alitii,
no nĩetĩkĩrire gwathĩka na akĩenda gũthiĩ na mwana ũrĩa nĩgetha amũrute igongona, na kũhetũkĩra gĩkuũ kĩrĩa kĩa mwana ũrĩa
akataka kwenda na yule mwana ili amtoe dhabihu. Na kupitia kifo cha mtoto yule Mungu akamuinua Ibrahimu.
Ngai akĩambararia Ibrahimu. Nĩkĩ kĩu hihi kĩratũma ndũgatungate?
Nini hicho kinaweza zuilia usimtumikie Mungu?
Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ndũgathiĩ Thursday fellowship?
Nini hicho kinazuilia usiende katika ushirika?
Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũrege gũthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba wa Ngai?
Nini hicho kinazuilia usimfanyie Mungu kazi?
Ũmũthĩ kĩũrage,
Leo ukiue,
na nĩ wega we mwenyewe ũkĩũrage,
na ni vyema wewe mwenyewe ukiue wewe mwenyewe, kwa maana ukikataa kukiua, Mungu mwenyewe atakiua ili wewe umtumikie.
tondũ ũngĩrega gũkĩũraga, Ngai mwenyewe akĩũrage nĩgĩgũgũtura. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ati ũngĩrega gũkĩũraga, Ngai nĩegwĩka atĩa? Na akĩũraga nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũturwo mũno. Bwana Yesu asifiwe.
Utaumwa sana Mungu akikiua.
Tondũ for example ũngĩciria rĩ, korwo Ibrahimu ndatwarire mwana ũrĩa Ngai oe mwana ũrĩa rĩ,
Kwa mfano ukiwaza kama Ibrahimu angepeleka yule mtoto ili Mungu amchukue, si unaona ni uchungu mkuu sana.
ithe rũtiarĩ ruo rũnene na Ibrahimu ndarĩ mwana ũngĩ. Koguo kĩu gĩkũgiragĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo nĩ kĩburi.
Chochote kinachokuzuilia siku ya leo inaweza kuwa ni kiburi.
Ua siku ya leo
Kiorage umuthi ili tumtumikie tulicho nacho.
tũmũtungate na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. No gũkorwo wonaga wĩra waku nĩguo mũno,
Unaweza ukaona kazi yako ndiyo sana.
amba ũrage nĩgetha ũhote gũtungatĩra.
Sasa kwanza uwe hiyo kazi yako ili ukamtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
So offering starts with death.
Koguo kwĩrutanĩria kwambagĩrĩria na gũkua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Point number 2.
Point ya kerĩ,
What do you offer?
nĩkĩ ũraruta?
Nĩkĩ ũkũneana?
Ni nini utakachopatiana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Rĩngĩ no ndĩcirie ũguo njuge atĩrĩrĩ, ngũkĩruta mbeca,
Labda naweza waza niseme natoa pesa,
ngũkĩruta indo iria ndĩ nacio,
nitatoa mali niliyo nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
No he kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo atĩ nyoni nĩ ĩrĩ gwa gũikara,
Lakini kuna neno la Mungu lasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba ndege wanaoviota basi mbweha wana mashimo ya kukaa,
ngwe nĩ ĩrĩ marima ma gũikara, no Jesu mũrũ wa Ngai ndarĩ na handũ ha gũikara.
lakini Yesu mwana wa Mungu hana mahali pa kukaa.
Jesu ũmũthĩ ndarĩ na handũ ha gũikara.
Yesu leo hana mahali pa kukaa.
What will you offer your God?
Ni nini utakayojitoa mbele ya Mungu?
Nĩkĩ ũkũhe Jesu waku?
Ni nini utampatia Yesu wako?
Mũnengere ngoro.
Basi utampatia moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation,
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo,
Revelation and chapter 5,
Ufunuo Yohana 5,
No, chapter 3, sorry.
Ufunuo Yohana 3.
Inasema hivi mstari wa 20.
Yes.
Here I am, stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I'll come in and eat with that person and they with me. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atĩ Jesu aragũthagũtha mũrango.
Ati Yesu anabisha mlango.
Nĩ aroria nũ ũkũmũhingũrĩra.
Anauliza ni nani pale atanifungulia.
Koguo ũmũthĩ hingũra ngoro yaku.
Kwa hivyo leo fungua mlango wa moyo wako.
Jesu ndarĩ na gwa gũikara.
Yesu hana kwa kukaa.
Ũmũhe ngoro yaku.
Umpatie moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aranok mũrango rĩ,
Kwa maana wakati anabisha mlango,
Jesu ara seek the relationship.
Yesu anatafuta tu uhusiano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Aragũcaria we tondũ nĩ akwendete.
Anakutafuta wewe kwa ajili anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Hĩndĩ ĩrĩa aiga atĩrĩrĩ, at if anyone hears me,
Ya kwamba anasema wakati mtu ambaye ananisikia
na nĩguo ahingũre mũrango rĩ,
ili nifungue mlango.
Jesu ara require a willing response.
Yesu anataka tu moyo ambao unakubali ama kurudi, kutamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Arenda tu ngoro ya.
Na anaendelea kusema ya kwamba nitaingia mimi ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jesu arauga atĩ egũka na nĩgetha mũrĩanĩre nake.
Anasema ya kwamba nitaingia na nitakula pamoja naye.
Ĩra represent fellowship,
Basi anasimamia kuhusu ushirika.
intimacy and communion.
Hapo sijui na Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kemekerito. Haya, mapatanisho mema na Mungu. Nipigieni makofi. Haya, leo tuko sawa.
Si mkalimani wangu ako fiti. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuache kugojeanga Sunday saa zenye tunaenda kanisa.
Tia kuja ushirika wa Thursday. Rĩrĩa tũretera gũthiĩ kiumia kanitha,
Always search your God.
hĩndĩ ciothe caragia Ngai waku.
Musaragie muno.
Tafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So when we offer ourselves,
So wakati tunajitoa sisi wenyewe,
itanakinya nyambe ndĩmwĩre nĩkĩ wagĩrĩirwo kũ-offer rĩ.
kabla sijafika mahali niwaambie kile ambacho tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwĩrĩ rĩ wa mũndũ rĩ ũthondeketwo na indo ithatũ.
Mwili wa mtu inatengenezwa kwa vitu vitatu.
Ũthondeketwo kĩ na kĩ?
Inatengenezwa nini na nini?
Ndakũrora ũguo njũke ngũrehere ka mic.
Utapewa kipaza sauti.
Reke twambe twĩrwo nĩ my senior.
Acha tuambiwe na sisi.
Ũkuaga ndiũĩ. Tũĩ mũno. Wa mbere ũthondeketwo na maĩ. Maĩ mũno. Ona gũtuĩka mwarimũ e haha nĩ ekuga. Wake ĩĩ nĩ maĩ me mwĩrĩ. Kaĩ ndagũa? Na nĩkĩ ndĩragirio thiĩ na mbere? Nĩkĩ mũhunjia arathekerera? Na nĩmenyire. Haya, wa mbere nĩ maĩ. Twĩ cukuru, nĩtiguo? Wa kerĩ rĩ? Ĩhĩ we, ti tĩri. Mũtige we, nĩkĩ we? Ya kwanza ni maji. Ya pili ni Roho wa Bwana. Ndĩ mbere. Ndĩ mbere. Ya tatu nimesahau kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hena mũndũ ũngĩ ndĩrenda aiga wĩna thakame. Bwana Yesu asifiwe. Madam ũyũ reke atwĩre.
Body, soul na spirit.
Pigieni makofi. Nĩyo anja ĩrĩa ngũcaragia.
Hiyo ndio na mwili.
Soul, it is you.
Nafsi ni wewe. Oh, mwili ni wewe.
It's you without the body.
Ni wewe bila mwili.
Bila mwili, it's you without the body.
Ni wewe bila mwili.
Ona twathiĩ igũrũ no tũkamenyana.
Hata tukienda mbinguni tutajuana.
Tondũ mĩĩrĩ nĩyo ĩgakorwo ĩgarũrĩtwo, but the soul, it is still you.
Kwa maana mwili tu ndio utageuzwa.
Koguo kũrĩa no mũkamenya ũyũ no mũtungatĩri Miriam.
Kwa hivyo kule mtajua ni mchungaji Miriam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
The second thing,
Cha pili ni roho.
Nĩ mĩhũmũ.
Mihomo ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nĩ muoyo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ.
Ni ile uhai Mungu ametia ndani yetu.
The third thing, mwĩrĩ.
Na tatu ni mwili.
Hiki kifiga unaona Niki kĩraria?
Giki iguru giki. Hiki kibodi hiki Ni kibodi tu.
Si ni kibodi? Si ni kibodi? Hata kikiruka hivyo ni nini kinaruka?
Ni kibodi kinaruka.
Si ni hiki kimwili tu. So rĩrĩa hatutiathoma kaũndũ.
So hapo tumesoma kitu.
Sasa hata kama mtashika kitu kingine, mwalimu leo alifu.
Koguo onokorwo mũtigũthoma kĩndũ kĩngĩ, kĩu nĩ mwanyita.
So the first thing we give,
Kwa hivyo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũheanaga, basi wĩhe heana ngoro yaku.
offer your soul. Neana ngoro yaku.
Mapatiana moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Kwĩ rwĩmbo rũinaga atĩrĩrĩ.
Kuna wimbo unaimba hivi.
Na nĩ rũkũina Rũcinĩ. Gũtirĩ mũrata ta
Yesu gũtirĩ
gũtirĩ ona ũmwe ũkĩhonia mathĩna maitũ
ĩngĩ
tũtongoragia
agia
gũtirĩ na mũrata
tata Jesu gũtirĩ.
gũtirĩ ona ũmwe. Amen. Atĩ gũtirĩ mũrata ta
Amen. Hakuna rafiki kama Yesu.
offer your soul.
Jitoe moyo wako, patiana moyo wako, Mungu awe rafiki yako.
Peana soul yako na Ngai atuĩke mũrata waku. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So hĩndĩ ĩrĩa tũraiga nĩ tũreoba,
Wakati unasema tunajitoa,
wa mbere to mwĩrĩ,
ya kwanza sio tu mwili, kwa sababu wewe sio nafsi,
because you it is a soul. Wewe si mwili, ni nafsi,
wewe sio wewe mwili,
nĩ soul, nĩ ngoro.
ni nafsi.
Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waheana ngoro yaku willingly rĩ, si hata hiki kimwili kitafanyia Mungu kazi,
Wakati umepatiana moyo wako kuji kwa kupenda, ona kimwili gĩkĩ nĩ gĩkũrutĩra Ngai wĩra.
tondũ mwĩrĩ no wende no ngoro ĩrege.
Kwa maana mwili unaweza penda lakini roho ikatae.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ithe gũtirĩ hĩndĩ tugaga atĩrĩrĩ, for example, tũrathiĩte handũ tũkarĩa tũkarĩa,
Kuna wakati tunasema, kwa mfano tumeenda mahali tukakula tukakula, lakini tusiwe na njaa saa hii.
no tũtikahũte thaa ici. So ũkerorera nginya irio tondũ nĩ mũrĩire mũno, maki unaziangalia
Kwa hivyo umeshiba mpaka unajiangalilia chakula.
nginya ũkera mũndũ atĩrĩrĩ, ngoro nĩ ĩrenda
Mpaka unaambia mtu moyo unataka lakini mwili unakataa.
no kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Koguo reke tũhe Ngai witũ ngoro
Kwa hivyo wacha tumpatie Mungu wetu moyo ili nao mwili uweze kumtumikia.
nĩgetha naguo mwĩrĩ ũhote gwĩka atĩa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Tunaenda vizuri?
Na turathi wega.
Are we getting lost?
Tumepotea mahali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu wetu ainuliwe.
Offer your body.
Basi jitoe moyo mwili wako.
Si tumesema what do you offer? You offer your soul.
Turoria niki wagĩrĩirwo kũruta. Ruta mwĩrĩ waku na ngoro yaku.
So now we offer our bodies.
Rĩu thaa ici tũraheana mwĩrĩ.
Na kuheana mwĩrĩ nĩ kuga atĩa?
Na kupatiana mwili ni kusema nini?
Ngai endaga mwĩrĩ ũhana atĩa?
Mungu anataka mwili unakaa namna gani?
Mwĩrĩ ũtarĩ mehia.
Mwili ambao haufanyi dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
No mũhaka twĩtheme mehia.
Lazima tujiepushe na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Na angĩkorwo kwĩ rĩhia rĩmwe Ngai athũire mũno,
Na kama kuna dhambi Mungu anachukia sana,
tondũ nĩoĩ rĩu nĩrĩo rĩgũithagia andũ othe,
kwa maana najua ndio inaangusha watu wengi,
nginya andũ atungatĩri, nginya mabishop, kwĩ rĩhia rĩgũithagia ndungata cia Ngai mũno, na kwĩ rĩhia onawe rĩngĩkũgũithia mũno.
mpaka mabishop. Kuna dhambi ambayo inaangusha, na kuna dhambi inaweza ikakuangusha wewe mwenyewe.
Nĩ mũramenya nĩ rĩhia rĩrĩkũ?
Unajua ni dhambi gani?
Yes, rĩu nĩrĩo rĩhia rĩrĩa Ngai athũire mũno.
Hiyo ndiyo dhambi ambayo Mungu anachukia.
For example, njoe njie, God forbid, ndiraiya in the mighty name of Jesus.
Kwa mfano, anachukua Biblia.
Tuge atĩrĩrĩ, for example, nĩ ndoire Biblia ya Pastor Karari njĩkĩre bagi-inĩ yakwa.
Kwa mfano, akachukua Biblia ya mkalimani akautia katika begi.
Sio njoete rĩrĩ kĩndũ kĩ nja.
Kwa hivyo hiyo amechukua kitu kilicho nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Gĩtirĩ thĩinĩ wakwa, ithe tiguo?
Hakimo ndani yangu.
Tondũ ndoya Biblia ĩrĩa kana ndoya kĩndũ kĩa mũndũ ngũikia mũhuko.
Kwa hivyo nikichukua kitu cha mwingine ndaweka mfukoni.
So nĩ external.
Kwa hivyo ni ya nje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Na nĩ tũhotaga kũrekebisha mũno macio ma external.
Na tunaweza tukarekebisha hayo ya nje, lakini mambo ya kindani ni hinya muno,
No internal ni ngumu sana. Nĩ manindaga deliverance.
inahitaji deliverance, ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Tondũ hĩndĩ ĩrĩa weingĩrania na ũtharia,
Kwa hivyo wakati umejiingiza katika uzinzi, ukaenenda
wathiĩ ũgathiĩ itũũra rĩrĩ Olporos,
unakuja katika kijiji cha Olepolos, ukakutana na Akinyi,
wacemania na Akinyi, haya muonana nake, wathiĩ Ũrukĩri gwitũ,
mkapatana naye tena, ukaenda all the way mpaka Olkeri, ukakutana na Sinapi.
wacemania na Senapei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ũgathiĩ mwena wa Kiambu, ũgacemania na Wanjikũ, ũgathiĩ na gũkũ ũgacemania na Akinyi.
Unaenda kule Kiambu, ukapatana na Wanjiku, ukaenda huko Oleshoboro, ukapatana na Akinyi tena.
Na ĩrathiĩ ũndũ ũmwe, ti mũtumia tu kana mũthuri.
Sio tu mama ama mzee.
The moment you go and get intimate with that person,
Wakati mmepatana kimwili na yule mtu, Basi shetani anaingia ndani.
ndaimono ĩgatonya thĩinĩ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ona hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩte ũkiuga Bwana Yesu asifiwe,
Hata wakati unasema Bwana Yesu apewe sifa,
mama nake akaiga hena kĩndũ gĩakwa thĩiniĩ.
mama naye anasema kuna jambo langu pale ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na gĩko kĩu kĩngĩtwarwo kanitha-inĩ, kanitha nĩ ĩgũaga.
Na ule uchafu ukipelekwa kanisani, kanisa inaanguka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Koguo when we offer our body,
Kwa hivyo wakati tunatoa miili yetu,
reke tũrute mĩĩrĩ mĩtheru.
wacha tutoe miili misafi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Nĩ wega tu gũikaraga ũrĩa Ngai endete.
Ni vyema kukaa vile Mungu anavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Kana no mũhaka wĩke maũndũ mangĩ?
Ama ni lazima tufanye mambo mengine?
It is not a must.
Sio lazima.
Sio lazima. Nĩ kwĩra tu Ngai akũhe control.
Tokinya. Nikwambia Mungu atupatie control.
Control, tondũ maitho nĩguo nĩ njũĩ nĩ monaga.
Amen.
But if you ask God for the gift of self control,
Lakini ukimwambia Mungu akupatie kipawa cha kujiangalia na kuambia ukweli, Mungu utatoka kuwa mshindi.
I'm telling you, you'll conquer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So you offer your soul,
Kwa hivyo utoe nafsi yako, utoe mwili wako, na ya tatu
offer your body, and the third thing, offer your gifts.
toa vipawa vyenu, kipawa ambacho Mungu amekupatia.
Nĩkĩ kĩu Ngai akũhete? Tokorwo waheirwo kĩheo nĩ Ngai mana ndũkĩrutithagia.
Labda umepewa kipawa na Mungu na ukifanyishi kazi.
No gũkorwo wĩra waku ma nĩ kũhoyagĩra andũ,
Unaweza labda ni kazi yako ni kuombea watu, lakini hauombei watu.
but you don't do that. No ũkorwo kĩheo gĩaku nĩ gũkaga fellowship tene,
Labda kipawa chako ni kuja ushirika mapema, lakini hauji mapema.
but you don't come. Kiugo gĩtwathomerwo nĩ Gacĩhĩ thĩinĩ wa Romans,
Neno hilo tumesomewa na Gashie katika Roma.
nĩ twerwo tũheane iheo citũ.
Tumeambiwa tupeane vipawa vyetu.
Angĩkorwo we nĩ gũthomithia ũthomithagia,
Kama wewe ni kusomesha, wewe ni mwalimu, basi somesha na ujasiri na usomeshe vizuri, na usione kana wengine hawasikii.
Ngai tathomithagia wega biũ, no tigaga kuona arĩa angĩ kamatanyitaga. Kĩu nĩ kĩheo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku.
Hicho ni kipawa Mungu ametia ndani yako.
Wacha kudharau wale wengine.
Tiga kumena yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Angĩkorwo kĩheo gĩaku nĩ leadership, ũrĩa Gacĩhĩ merĩtwo matongorie fellowship na Sam,
Kama kipawa chako ni uongozi, kama vile tumepewa kuongoza ushirika, tuongoze vizuri
tongoria wega biũ, na tiga kuona tondũ Miriam ndoĩ gũtongoria ndoĩ.
na tuonekana kama Miriam hajui kuongoza hajui.
Ngai ndahete kĩu, ahete we kĩu.
Mungu hajanipatia hicho, amekupatia wewe hicho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angĩkorwo wĩra waku nĩ treasury,
Kama uko na neema ya treasure, unaweza ukafanya hisabati, basi sio lazima umesoma sana.
nĩũhotaga gwĩka mathabu, tiga kuona ta wathomete mũno. Nĩ Ngai ũkũhete kĩheo kĩu.
Ni Mungu amekupatia hicho kipawa.
Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraruta kĩheo kĩu,
Kwa hivyo wakati umetoa ile dhabihu, basi kipawa hicho kipatiane kwa upendo.
kĩheane na wendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Twĩragwo tũgathomithie nginya ciana cia Sunday school.
Tunaambiwa tusomeshe mpaka watoto wadogo.
Imagine wĩna kĩheo kĩu gĩa gũthomithia ciana, no ndũngĩtĩkĩra.
Imagine uko na kipawa kusomesha watoto, lakini huwezi ukakubali.
Twana nĩ tũgiaga andũ mũno, tũtinde hau tũkĩndĩrĩra, tũtinde tũgĩkunyana.
Watoto husumbua sana. Tushinde pale tunanililia, tushinde pale tunachunana.
Na imagine Ngai agĩkũhe kĩheo kĩu nĩ amenyaga
Mungu alijua akikupa kipawa hicho ya kwamba utaweza kuhanda watoto.
atĩ nĩ ũkahota kũhandũ ciana icio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angĩkorwo we nĩ kũhunjia ũhunjagia, hunjia biũ, rũgama na kiugo kĩa Ngai.
Labda kama wewe ni mhubiri, hubiri kabisa, simama na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Angĩkorwo we nĩ kũaca, tiga gweterera mũndũ agwe, simama katika pengo.
Kama wewe ni asha, usingoje mtu anguke, rũgama hau.
So when we say I offer myself,
Koguo rĩrĩa ũrauga atĩ kũruta kwĩruta niĩ mwene, ya we ruta nginya iheo ciaku.
offer your gifts. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Number 3,
Ya gatatũ,
offer with humility.
heana na wĩnyihia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wĩnyihie mũno, uheane na humility.
Basi nyenyekea sana, basi patiana kwa unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Twathomerwo thĩinĩ wa Romans atĩ ndũkanone ta we wĩ mwega gũkĩra kĩ.
Tumesoma katika Roma ya kwamba usione kana wewe ni bora kuliko mwingine.
Ithuothe twĩ ciĩga
Sisi wote ni viungo katika Kristo ya kutoa kazi tofauti.
thĩinĩ wa Kristo cia kũruta mawĩra tofauti. To niĩ ndingĩtuĩka kũgũrũ na nduĩke guoko,
Kwa maana siwezi kuwa mguu na niwe mkono.
ndĩ kĩndũ kĩmwe.
Mimi ni kitu moja.
Na no heo igĩrĩ na ithatũ,
Hata unaweza pewa mbili ama tatu,
no nĩ wega ũgĩciheana,
lakini vyema ukizipatiana, basi patiana na unyenyekevu,
give with humility, no heane igana kwa igana.
na upatiane 100 kwa 100.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Angĩkorwo we ũkoragwo wĩ wa gũtabiri,
Labda wewe unatabiri,
tugaga prophecy, si ndio? Peana the prophecy, ama tunasemanga aje na Kisuku?
unabii.
Hivyo. Yeah, you prophesy.
Wewe ni unatabiri,
Heana igana kwa igana.
patiana 100 kwa 100.
Tiga gũka mũthenya ũcio na nĩ ũraigua biũ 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 Ngai Nĩ arenda gũkũhũthĩra.
Unakuja tu na unasikia kabisa Mungu anakutumia.
Ũkenyitanĩria nginya ũgaikara thĩ.
Unajishika hivi mpaka unakaa chini.
Ĩno kwĩ mũndũ wĩriragĩria kĩheo kĩu.
Unajua kuna mtu anatamani hiyo kipawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩrĩa ũraheana,
Kwa hivyo wakati unapatiana ambacho unapatiana,
heana 100%
patiana 100 kwa 100 na upatiane kwa unyenyekevu.
and give with humility. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Na hĩndĩ ĩrĩa yothe waheana with humility,
Na wakati wote unapatiana kwa unyenyekevu na ukapatiana 100 kwa 100,
na waheana igana kwa igana, there is a certain glory
kunayo neema fulani.
inashukanga,
Neema fulani unashuka, inakushukia.
ĩgagũcukĩra. Utukufu yani siwezi, for example, hĩndĩ ĩrĩa Musa ambataga kĩrĩma,
Kwa mfano, wakati Musa alipanda mlimani,
Musa angĩaikũrũkire nginya andũ matiahotaga kũmũrora wega.
Musa wakati alishuka watu hawakuweza kumwangalia kwa vile Mungu alimpatia utukufu.
Nĩ ũrĩa akoragwo ahetwo riri ũngĩ nĩ Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraheana kĩrĩa ũraheana na kũnyiha kũingĩ,
Kwa hivyo wakati unapatiana chochote, unapatiana na kunyenyekea.
kwĩ riri Ngai aikũrũkagia thĩinĩ waku.
Kuna jambo Mungu anashukisha ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
No haha nĩho ningĩ tũcokaga ningĩ tũkagwa.
Na hapa ndipo sasa tunaangukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nĩ tondũ ma Ngai nĩ akũhete neema ya intercessory.
Kwa ukweli Mungu amekupatia neema ya maombezi.
Wahoya weka guoko ũguo,
Wakati umeomba ukiinua mkono,
andũ rũciũ rũrũ rũngĩ magoka na mawĩira.
siku nyingine watu wanakuja na mashuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndĩ ta mũtungatĩri Miriam, ingĩkorwo ndĩna kabongorara gakomete,
Nikiwa kama mchungaji Miriam, nikiwa na kabongolala fulani, nitaanguka.
nĩ ngũgwa. Reason,
Sababu ni gani?
tondũ ndĩrĩona mũndũ arĩũka akauga, "Hĩ, ndĩrenda Ngai ũcio wa
Kwa maana watu watakuja sema nataka huyo Mungu wako.
ndetĩkĩra nyingĩrwo nĩ karoho kau nguona ndĩkĩ,
Nikiingiwa na hiyo karoho najiona nini?
Ithe ndikuona nĩ niĩ ndĩna hinya ũcio, ngariganĩrwo no."
Ninajiona kana kwamba ni mimi nina nguvu. Ninasahau na Mungu.
So whenever you give,
Kwa hivyo wakati unapatia, ndio maana unaambiwa patiana kwa kunyenyekea, ili hata mtu akitoa mashuhuda,
nĩkĩo tũrerwo tũheane na kũnyiha, nĩgetha ona mũndũ akaruta wĩira rĩ, ona akwĩra nĩ Ngai waku ndĩrenda rĩ,
hata akikwambia ni Mungu wako ninayemtamani, unamwambia ni yule Mungu.
ũkamwĩra nĩ Nga mawĩko macio no.
Mambo hayo yametendewa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Ona waikara wega rĩ, na mũndũ akwĩre kwenda ũguo wĩikaraga rĩ,
Hata ukikaa vizuri watu waseme nataka kukaa vile unavyokaa, unamwambia ni Mungu, ama unamwambia ni bidii.
ũkamwĩra nĩ Nga, ndũkanamwĩre nĩ kĩo gĩaku, ndũkanamwĩre atĩ nĩ kũmenya ũmenyete.
Usimwambie ya kwamba ati ni vile unajua.
At the end of the day,
Katika mwisho wa jambo ni guoko kwa Ngai.
inagharimu mkono wa nani? So whenever we offer ourselves,
Kwa hivyo rĩrĩa tweruta ithuĩ tũrĩ ene,
let us offer with humility.
wacha tutoe kwa unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba.